Naitwa Sofia Masudi, natokea shule ya Kibwegere Sekondari. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Elimu tunapata, tunafundishwa shuleni, lakini pia tunatoa nyumbani kwetu kwa wazazi. Wanatuelimisha juu za mimba za utotoni, madhara yake yanayopelekea mimba za utotoni, hata vyanzo vinavyopelekea kupata mimba za utotoni. Vitu vinaweza kusababisha mimba za utotoni inaweza kuwa labda ni uchumi wa nyumbani kwetu au vishawishi tunavyovipata, sababu sisi ni wanafunzi na tunatumia pia usafiri kupata vishawishi vya mabodaboda. Siku labda kama kununulia chips ukakubali, ukaambiwa twende huku, labda ukutaka, lakini mwenyewe kwa sababu vitu tunavyopewa bure, siku naye atakuja kutaka kuvilipia, anapelekea pia ukasababisha ukapata mimba.
Majina yangu naitwa Mchungaji Daudi Zakaria Nyasasi. Kwa kweli maadili yameshaporomoka kwa sehemu kubwa, na hiyo inatokana pia na tamaa. Watu wengi duniani wamekuwa na tamaa, hawaridhiki na mke mmoja, na wengine pia kwa sababu ya maisha, maisha yamekuwa ni magumu, uchumi unakuwa ni haupo pale nyumbani. Mtu mwingine akuta labda mzazi ana watoto wa kike huenda wawili au watatu, alafu ana chumba kimoja. Namna ya pale nyumbani, namna ya kulala inakuwa ni shida. Hata mgeni akija wanachanganywa na watoto wa kike.
Naitwa Eliwa Jonathan Kintungi na ni katibu mtendaji wa shirika la Voice of Encouragement Tanzania. Kwa sehemu kubwa hata tunapotembea shule nyingi unagundua kwamba wanafunzi bado hawarudi shuleni kwa sababu ukiangalia jamii bado haina elimu ya kutosha kuhusiana na swala hilo, lakini pia ni kama walimu nao bado hawajajiandaa vizuri kuwapokea na mambo mengi. Ndio sababu tuliona kwamba likiingizwa kwenye sera sawa, angalau ule usimamiaji, uwezekano wa usimamiaji ukawa mzuri zaidi, tofauti na hivi ambavyo ni tamko tu, unakuta jamii bado haijui, kwanza haijui. Kuna baadhi ya mzazi hata unapomwambia mtoto anatakiwa arudi shule, bado hajui anarudije shule wakati ni mzazi. Yeye anaona huyu ni mzazi, anarudije shule kwenda kusoma. Kwa hiyo elimu huku chini bado haijawafikia kuanzia jamii mpaka walimu wenyewe bado hawajajiandaa pia kisaikolojia kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda pamoja na huo mwongozo ndio uko vizuri na umesheheni vizuri, lakini hili swala likiingizwa kwenye sera utekelezaji wake utakuwa ni mzuri zaidi.